Shukuru kila mmoja wenu ambaye ako katika ibada ya siku ya leo. I also thank you wale ambao wametujoin siku ya leo. Najua Mungu atatenda makuu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mkuu na Mungu ni Mungu ambaye habadiliki. Sisi tunaweza badilika, lakini Mungu habadiliki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa siku ya leo nataka tuangalie the making of image of God. The making of image of God. Mungu wetu ni muumbaji. Mungu wetu hutengeneza. Mungu wetu hufanya kitu kulingana na mapenzi yake. Our God is a creator. Our God is a maker. He changes things the way he wants them to be. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na huleta vitu ambazo hazikuwa na zinakuwa. That is why we are fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Hakuna binadamu, hakuna daktari, hakuna mtu yeyote anaweza kukutengeneza vile ulivyo. Hallelujah. Even those that have learned to do plastic surgery, there is nobody that can make you the way you are. Bwana Yesu Kristo asifiwe. That's why the Bible says in the book of Genesis 1 and verse 27, the word says, and God created man and woman. Mungu aliumba. Binadamu was in the mind of God. Lakini to come to being, it is God who created. Bwana Yesu Kristo asifiwe. In the mind of God, there are many things. Katika mawazo ya Mungu kuna vitu mingi. Katika mawazo ya Mungu kuna mambo mingi. Katika mawazo ya Mungu kuna mambo ambaye sisi tutatujui. There are things that are in the mind of God. Even some are not yet created. Even some are not yet revealed. Bwana Yesu Kristo asifiwe. But they are still in the mind of God. Kwa hivyo wakati Mungu aliumba binadamu na akamtengeneza vizuri na akawa katika image yake, the word says shetani akadanganywa. Yaani binadamu akadanganywa na akawa muasi, na ile utukufu wa Mungu ukamuondokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. The glory and the power and the dominion that was given to man, the evil one alifanya apoteze the position. Na kwa hivyo mtu akaachwa. Yes, ni binadamu, lakini kuna vitu ambazo alikuwa amekabidhiwa na Mungu lakini hakuwa nazo. He was just a moving creature. He was just like the other animals. Alikuwa ni mtu, yes, lakini utukufu, the dominion, the power of God ilikuwa zimemuondokea. Na ndivyo kitabu kinasema that the man sinned and fall short of the glory of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini I thank God because in his mind he is still a creator. He is still making things to change. Kwa hivyo akawaza tena yule binadamu na akasema, I will give him a second chance to retain ama to redeem ama to get back the image, the power, the dominion that I had given unto him. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo akasema, I will give him back. I will rebuild him. I will rebuild him again. I will redeem him again. Ndivyo akasema. Let's look in the book of Colossians. In the book of Colossians and chapter 1 and verse 15. Akasema hivi, he is the image. Huyu ni Kristo. Because he now used Christ to make back the image that was lost.
We were lost in sin. We were lost in iniquities. We didn't have the image of God. We didn't have the dominion of God. We didn't have the power of God. We didn't have the glory of God. We didn't have the wisdom of God. We were just people, but the people who are nobody. But God, because of his love, akatuma mwanawe ili akuje akaweze kututengeneza upya, ili tukaweze kupokea tena ile image ya Mungu. Yes, we have the image of God, but we don't have the dominion of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because God does not look like you. But in the spirit, if you accept Jesus to make you, to mold you, to redeem you, you have the image of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndukanete ukiugaga hana Ngai angĩkorwo thĩinĩ waku Jesu ndarĩ kuo, we ũhana thoguo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And I think hata wale watu wanaambiaga mtu wewe unakaa mama yako, ni ukweli. Kama huna Kristo unakaa kama mama yako. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because what is born of man, it is man. And what is born of God, it is God. Si ni kweli? What is born of the flesh, it is flesh. And what is born of the spirit, it is spirit. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kama hujaokoka na hujaweka Kristo ndani yako, you are born of the flesh. The image that you carry, it is of your parents. But if you are born of the Spirit, you attain both the image of your father, the flesh, and you attain the image of God through the Spirit.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hapa ndio ambia mtu I look like God. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. For by him all things were created, and they are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers, all things are created through him and for him. And he is before all things, and in him all things consist. And he is the head of the body of the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things he may have the preeminence. For it pleased the Father that in him the fullness should dwell, and by him to reconcile all things to himself, by him, whether things on earth or things in heaven, having made peace through the blood of his cross. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And you who were once were aliens, were alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now he has reconciled in the body of his flesh through death, to present you holy and blameless, above reproach in his sight. Indeed, you continue in faith, grounded, steadfast, and are not moved away from the hope of the gospel which you heard, which you have preached to every creature under heaven, and of which Paul became a minister. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo wakati hatukuwa tunajua Mungu, we were just moving creature. If you don't know God and you are not born again and you are not redeemed, you are just a moving creature. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because of the love of God, kwa upendo mkuu wa Mungu, that is why alituma mwanawe wa kipekee, that whoever believed in him will not perish. Yeyote atakayemkubali Yeyote atakayesikia, yeyote atakayetenda mapenzi yake hatapotea, ila atapata ufalme wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yani ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia neke kwenda gwake na athiĩ na njĩra ciake, ũcio ndakora, no na nĩakona ũthamaki wa tene na tene. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni kumaanisha ya kuwa it does not matter the position, it does not matter the way you are. If you don't have Christ in you, you are just as nothing. Hallelujah.
Amen.
Hata niitwe mchungaji, hata niitwe mtu wa aina gani, kama sijabadilishwa, kama sijafanyika upya, kama sina Kristo, kama sijatengenezwa niweze kupokea the image of God in the spiritual, I am nothing. Hallelujah.
Amen.
Najua watu watakaki kuambiwa hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Because the time is running out. Siku ni kuisha zinaisha, na nyakati ni kukimbia zinakimbia, lakini shetani anataka kudanganya watu awaambie this is the gospel of neema, the grace. Hallelujah. Ate hii ni the gospel of grace, na grace ina limit. Paulo akasema jambo moja, should we continue to sin so that the grace may increase? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama grace haishangi, there is nobody who will go to hell. Lakini grace hufikaga mwisho. Haleluya. Neema hufika mwisho, na wakati unasikia, na wakati roho yako inapiga, na wakati unaweza sukuma mguu wako, na wakati uko na mafikira sober, that is the time you have the power of the grace. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa ũreigua, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua nyama ciaku cina hinya, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ota nĩ ũhota gũtambũrũkia guoko, hĩndĩ ĩyo nĩguo neema ĩraruta wĩra. There is a time the grace won't work. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because God remains God. And whatever he says, he says and he means. Hallelujah.
Amen.
Nĩ tondũ kama kungekuwa na hiyo neema inafanya kazi throughout, hakungekuwa wahubiri. Akasema neema imefichuliwa, kuja vile ulivyo, tenda kile kitu unataka kufanya, ugoje mbingu. Lakini usipobadilika, usipoacha kutenda dhambi, usipotembea kulingana na mapenzi ya Mungu, jehanamu inakugoja. Kishua rĩrĩa gwetereire tachomeka. Ingĩaga gũikara kũrĩa Ngai arenda, jehanamu inanigoja.
Amen.
Waga kuga ameni na muge, jehanamu inakugoja if you continue in sin. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo neno linasema, in him all things consist, and he is the head of the body and the church, who is the beginning. 19 inasema, for it pleased the Father that in him all the fullness should dwell, and by him reconcile all things to himself, whether things on earth or things in heaven, having made peace through the blood. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
If you don't accept the blood of Jesus, if you don't recognize the power of the blood, if you don't recognize the work of the blood, there is no peace.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is no peace. Usidanganywe. Even if you have the power, even if you have been, yani, there is making and there is giving. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
The word says, and to them, and to some, see all. Kupatiwa vipawa, si wote. Neno linasema, and to some he gave.
But there is making. Wakati aliita wanafunzi, they were not given, lakini he said, "I will make you." Ni kutengeneza, nitawatengeneza kwa sababu hata nyinyi mtaenda kutengeneza. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini wakati unafanyika mchungaji, wakati unafanyika mwalimu, you are not given. Lakini when you become a disciple, you are made a disciple. Because you shall make other disciples. Ama hujui? Hallelujah. When we attain this making and we start walking like God and we start attaining the image of God, we receive the power. Hallelujah. We receive the power. And that is the time we say that we can do all things through Christ who strengthens us. Tunaweza fanya kila jambo kupitia Kristo ambaye anatutia nguvu. Si ati anakuja anatutia nguvu, halafu anaenda, anakuja tena atutia nguvu. It is through Jesus Christ who strengthens us. Hallelujah. Every time he is making you stronger. Every now and then he is making you stronger. That is the time you can say, for those that know their God, they can do great exploits. And Paul said, I can feel now, it is not I liveth, it is not I who liveth, but it's Christ who liveth in me. Because he chose, akajiangalia, akaangalia tena, akaangalia, akatafuta Paulo wa kitambo, akasema sasa yale ambayo nilikuwa natenda siku ya leo naonanga ikiwa uchafu, siku ya leo hata siyatamani. Akasema surely it is not I who liveth, but I can see the work of making of the image of God. It has come to completion. And that is the time he said, I have fought a good fight. I have finished the race, and I have kept the faith in the name of Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because he knew there is something. There is something. And above all that, he said, I want to know you, my Savior. I want to continue to know you. Yes, I have attained all these, but I want to see you, Father. I will to know the power that raised you from the dead. Nataka kukujua zaidi. Nataka nikuelewe zaidi. In the name of Jesus. When we come to see that, we know that we have the one. Hallelujah. We know we have the one that changes not. When we know that we have the one who changes not, there is nothing that can hinder us to enter his gates with songs of praise and saying, King of glory, we are here this morning to praise you. May you come, Jehovah, and be with us in your presence in the name of Jesus Christ. Tukijua hivyo, tunasema tuliye naye ambaye ako na nguvu kushinda kila kitu. Tukijua tuko na yule aliye na nguvu, tunajua hakuna mapepo ambayo inaweza tushinda, because we have the one and we have been made in his own image. Hawezi achilia image yake idestroiwe, hawezi achilia mtoto wake adestroiwe. Kwa hivyo tunasema I have the one. Bwana Yesu Kristo asifiwe. The one that make me, I have the one. The one that choose me, I have the one. I have the one now who changes not. I have the one now who carries the blessings. I have the one now who opens the closed doors. Hata mukifunga milango, I have the one have made me his own image. Kwa hivyo Mungu wa neema, the one that opens the door, I have the one. The one that says things that come to pass, I have the one. I have the one who give a life. I have the one who said to the bones, rise up and walk. I have the one. Niko naye yule ambaye anashika viwete na zinaweza kusimama. I have the one who prophesies and things come to pass. I have the one yule ambaye mishale ikirushwa anaiangalia, anaituma kwa njia samba. I have the one. Hallelujah. Hallelujah. You may not see it now. You may not understand now, but I have the one. You may not see it, but I have the one. Tell your neighbor, I have the one who have made me, who adopted me.
I have the one who saved me. I have the one who have kept me. Hallelujah. That is the time that Moses said, we can see what you have done. We can see the miracles. We have passed the Red Sea. But Jehovah, unless we have you, we are not going to come out of here. Tũtarĩ nawe Ngai, tũtiroima haha. Nĩtuonete mawĩko maku, nĩtuonete miujiza ciaku, no no nginya tũkorwo nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He was not mesmerized. Hakushuka, yani hakushtuliwa. Yani Moses hakushtuliwa na the Red Sea. Hakushtuliwa na watu kuua wa Misri. Hakushtuliwa na zile nguvu alitumia kule Egypt. Lakini alisimama akasema, I must have you. Hallelujah. Without your presence, God, tutikuma haha. Bila uwepo wako. Because he knew without him there is nothing that can happen. Without him there is no heaven you are going. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hivyo akasema, na kuomba Mungu wetu utembee pamoja nasi. Haleluya. Nashukuru yule the late evangelist Karanja alisema, hawa wanakaa baba yao, aya mahana mwathani wao, maji ya rugendo matitiganagĩria, matitoragio, acio mahana Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, acio mahana mwathani wao, acio matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru harĩa nĩ takĩ manjia rũgendo, acio mahana. Yeah. Hallelujah. Acio matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, arĩa mahana mwathani wao, acio matiũĩ. Hallelujah. Hiyo wimbo aliimba with a lot of revelation. He said, and I look unto them, I can see their father. I can see Jesus. They are just like their father. When they start the journey, they never stop, but they continue. Even when there is trials, they say, King of glory, ninajua katika hii nyika Jehova, ninajua uko pamoja nami. I shall keep going because I know, dear Master, ile kazi ulianza, mapepo hata kama hawakutaka, jamii hawakutaka, ninajua Mungu wa neema, there is the Holy Spirit inside. I may not be able to be the way they are. I may not make them happy, dear Master, lakini as long the Holy Spirit is inside, I shall rejoice in these afflictions because I know, dear Jehovah, it is for a season. And I know, my Savior, you are still in the making. You are still in the making. Na nina hakika, my Father, that the days that you shall be revealed, ile siku ya tarumbeta limasheka la maganda, wakati itapigwa lima, Jehovah, as you shall be revealed, oh God, I shall be there. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Etikira guturwo, etikira guthondekwo, nigetha Jesu akĩguũranĩrio. Ndũgakorwo nĩ hĩndĩ wĩna mũcene, ndũgakorwo nĩ hĩndĩ wĩ mehia-inĩ, ndũgakorwo nĩ hĩndĩ uma gwa Kabaransora. Ĩtĩkĩra gũturwo nĩgetha karumbeta kahuhwo rĩ, Jesu akĩguũranĩrio rĩ, akoiga ũyũ nĩ ndĩmũĩ, ũyũ nĩ ndĩmũĩ, nĩ ahunjagia kiugo gĩakwa, nĩ aragia ndeto ciakwa, nĩ athiaga na njĩra ciakwa, ndaikaraga itindo-inĩ cia mũcene. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ arĩa, kũrathimwo nĩ arĩa mataikaraga itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ĩtĩkĩra gũturwo, ĩtĩkĩra kũrũgamio, ĩtĩkĩra gũcenjio, ĩtĩkĩra Ngai oke hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, because he have to make you. Hallelujah. Najua watu hufikiria wakati yetu atasema, Yesu akasema, yes, ulikuwa unahubiri. Nĩ I can see the obvious thing. Hallelujah. I can see even ulikuwa unatoa vitu unapatia wengine, lakini akasema ondoka, sikujui. Hallelujah. Because the time I wanted to make you, you are nowhere to be found. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nduonekaga. Nduonekaga. Ulikuwa unaenda Holy City na hata nabii wangu nikimtuma ulikuwa unatoka nje. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I wanted to tell you this is where you are wrong, lakini unajifanya unaenda choo. Ah, kwĩra thiĩ kĩoro kĩu rĩu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani nduonekaga nginya ushirika. That is the time. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndendaga kwaria kiugo nĩgetha gĩgũcenjie. Ũkiuga wathiĩ gwĩ famĩlĩ cianyu. Hata leo enda kwa familia zenu. The making of the image of God, it is not easy. It is not the way we think. It is not even the way we preach. Because God maketh things to change. Tondũ na no tũhunjie. Twaweza lala hapa tukihubiri, lakini the baton remains in you. Kama utaamua kuacha usherati ni wewe utaamua. Mwili wako ukiufanya gurudumu ni wewe utaamua. Mdomo wako ukifanya BBC ni wewe utaamua. Hallelujah. There is a making. Bwana Yesu Kristo asifiwe. There is a making. And the making is not man-made. It is the making of God. Hallelujah. And you don't have the Holy Spirit, there's nothing. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katũrũgame. Tũre Ngai atũ.